KAJALA kaachwa kwa sababu hajui kukea mwanaume. Yeye anacholingia ni ile gym, shape, lakini not care, hana care, ana command. Lakini akija kwangu mimi nampa care, nabembeleza, nakuwa mpole. Sometimes mpigie magoti mwanaume wako. Yes. Hivyo ni vitu ambavyo wanaume hawafanyiwi, atakuwaje na wewe?
Magoti unapigaje kwa mwanaume? Kuomba thamani au kumpa chakula?
Unaweza ukampa chakula, ukapiga magoti, ukasubiri ale, au unamlisha huku umepiga magoti. Unajua hiyo ni mapenzi ambayo wanawake hawafanyi siku hizi. Ukishakuwa tu na umbo basi unaona ndio it's everything. Not everything. Kuna vitu vidogo vidogo tu vya kumfanya mwanaume aweze kukumbuka kila wakati.
Inawezekana pia Zuchu anafanya kwa Diamond, maana Diamond ametulia.
No. Hata Zuchu hawezi kufanya hivyo vitu. Yes, hizo ni mimi tu. Hakuna mtu anaweza kufanya vitu kama hivyo.
Oh, dambu dambu ana AGGY BABY tu.
Exactly. Yeah.
Sawa. Niambie, kuna wasanii kutoka nje ambao wana majina pia na kuDM
Wapo?
ambao ni wakubwa duniani?
Exactly. Wapo. Wapo.
Ulishawahi kuchukiwa na mke wa mtu hata kama hujamuibia mwanaume wake kwa sababu tu una ukaribu naye?
Yeah. Tena mara nyingi sana. Hata bila kuwa na ukaribu nao. Yaani mtu anaweza akaona tu kuna siku nimepigiwa simu na mtu sijui ametoa wapi namba yangu only because mume wake amelike picha yangu Instagram. Nikatafutwa, yani it's like natembea naye amenikuta naye. Lakini ni wivu tu, sijui ni kitu gani, akaleta mpaka ugomvi, yani kuja kunifanyia ugomvi nyumbani. Kisa mume wake kalike picha yangu Instagram. Yeah.
Ni mwaka huu ndio daily waga hivyo, kila baada ya siku 3 jambo linatokea.
Kila wakati. Kila wakati. Yeah.
Na vipi kuhusu future zako za kuolewa wewe? Mali yako kila mtu anaifahamu sasa hivi. Hajatokea mtu ambaye anataka kukuoa?
Wapo wengi, lakini kwa mimi si, yani nimeona kwamba mahari yangu kila mtu anaweza kuafford kumbe.
Milioni 500.
Yes. Watu wengi wanaweza kuhandle hiyo mahari. Kwa hiyo sasa hivi naangalia kitu kingine extra.
Kitu gani ambacho nakiangalia sasa hivi extra?
Yule mwanamume ambaye ataweza kunidekeza. Kama mimi ninavyosema naweza kumpigia mwanamume magoti, basi na wewe hawezi kunipigia mimi magoti. Yeah, hawezi basi kunihandle, kunipa mapenzi tofauti na wanaume wengine wanavyompa mwanamke. Yeah.
Sasa kwa kumalizia, una haraka by the way.
Yeah, exactly.
Kwa kumalizia hapo Aggy, Miss Baby, niambie kuhusu kitu kimoja. Ulishawahi kuamini kwenda kwa mganga kumtuliza mwanaume anatulia?
Yes. Yeah, naamini.
Kwa mwanaume akilogwa anatulia?
Anatulia vizuri sana, tena sana. Yeah.
Ulishawahi kufanya hivyo?
Mimi sijawahi, lakini nikimpata lazima nitamfanyia.
Lazima utamroga.
Yeah.
Ngoli na usiku.
Sana.
Okay. Sawa. Nitajie tabia tatu ambazo wanawake hamzipendi kutoka kwa wanaume.
Mwanaume mwenye wivu, cha kwanza. Command, command, kupiga mwanamke.
Ushawahi kupiga?
Mimi sijawahi kupigwa. Hata nipigaje sasa wakati mimi naweza kumwenda mwanaume? Yeah.
Sawa. Tumalize na hili hapa, unaimba pia.
Yeah.
Tutegemee nini kwenye muziki wako? Tutegemee siku moja Aggy featuring Konde?
Yaani hiyo inakuja very soon. Yaani hiyo umeniuliza ni kwamba tayari lipo, lakini siko tayari, management yangu inaniambia nisiongee vitu kama
Wewe na HARMONIZE kwamba ngoma inakuja.
wewe si unaona tuko karibu. Kwa hiyo ina maana kuna kitu kinakuja.
Karibu wewe unasema una mashaka shaka.
Subirini.
Au ile daddy me I want to sing.
Tulieni, tulieni. Huyo si ni Yolo, si nani huyo huyo. Huyo siku mbili si hamna kitu. And then subirini mtaona.
AGGY BABY.
Yes.
Konde Village.
Exactly.
Bwana Aggy, mimi nakushukuru kwa muda wako.
Asante. Yaani huyo Diamond anaacha kina Zari kwa sababu ana mapungufu. Lakini mimi akija kwangu hawezi niacha. Nikiamua kumkubalia hawezi ondoka.
Sifa ya mwanamke ili aweze ku maintain uzuri wake lazima ajali ngozi yake.
Yes, hiyo ndo namba moja. Yeah, namba moja ngozi. Yaani lazima ngozi ndio inabeba kila kitu. Yeah.
Unafikiri kwa nini wanawake ambao wamejaliwa maumbo kama wewe huwaga yani wanastua mioyo ya wanaume, mwanaume yuko radhi afanye chochote ili mwanamke abaki kwake?
Kwa sababu sasa hivi kwa karne hii usipokuwa na umbo ushtui. Yaani mwanamke unakuwa kama mwanaume. Kwa hiyo lazima uwe na umbo, lazima uwe na ngozi, lazima uwe na macho mazuri, features zile za kuvutia ndio uweze kushtua. Yeah.
So kama hana mtu shape tako nini, bora ndio Uturuki maybe kuvutia wanaume.
Exactly.
Ndio maana kuna sasa hivi kuna hizi skin doctors, kuna mambo ya surgery ili mwanamke aongeze mvuto. Yeah.
Na kitu gani ambacho kinamfanya mwanamke awe na thamani kwa mwanaume?
Kudekeza actually. Wanawake wengi sasa hizi wana shape, wana ngozi nzuri lakini hawajui kumhandle mwanaume. Yeah. Kwani handling ya mwanaume sasa hivi ndio kitu pekee cha kumfanya aweze kumuwin mwanaume.
Ulishawahi kuachwa katika mahusiano?
Kwa nini?
Ulishawahi kuachwa katika mahusiano, kuachwa?
Hapana, sijawahi. Sijawahi kuachwa. Sijawahi.
Sababu nilikuwa nasema maybe sawa. Aggy ni mwanamke mrembo sana. Maybe ni future ya kila mwanaume. Kuna DM zozote za wasanii huwa wanakusumbua?
Wengi sana. Wengi sana. Almost wote wa Tanzania.
Let's say Diamond, Alikiba, HARMONIZE washakuja DM kwako? Nasema wote
Nikiwataja nitakuwa nakosea kwa sababu mimi pia ni msanii. Lakini nimekwambia almost wote.
kuja DM.
Yes.
Nafikiri kitu gani ambacho kinadatisha kwako wewe?
Shape, macho, lips, the way naongea, miguu yangu, yani everything.
Total body nzima.
Exactly.
Sawa, unafikiri kimfano msanii kama HARMONIZE, DIAMOND wakaachana na watu zao wakaja kudate na wewe, unafikiri wanaweza kukuacha wakishaingia katika majaribu yako?
Hawawezi, hamna mtu anaweza niache. Yes.
So nikiangalia jinsi ulivyo wewe, una umbo of course unafanana na KAJALA, lakini wote mna maumbo, lakini maybe KAJALA na HARMONIZE waliachana kwa sababu pia licha kuwa na umbo. Unafikiri wewe unaweza kumtuliza mtu kama Makonde? Sasa hivi ana mtu anaitwa Yolo Queen, naye wanasema maji ya shingo yuko vizuri.
Unajua mwanaume sio shape tu. Ana vitu vingi sana vya kumfanya a fall in love na asiweze kukuacha. Sio tu shape. Kuna care. Yaani jinsi ya kumcare mwanaume. Ukijua hicho mwanaume atatulia.
Au muamini baba yako?
Naweza nikasema sio simwamini, siamini kile anachokifanya. Na namwamini na nampenda sana, ila siamini kwenye ushirikina. Yeah.
Hata uamini hata ningekupa hela uende kwa mganga?
Hapana. Siamini ushirikina kabisa. Yaani mimi mtu akiniambia sijui fulani kamloga fulani, naamini upo. Ila mimi siamini kwenda kuufanya.
Haupi nafasi.
Siamini kwenda kuufanya kwamba eti nikiufanya ndo nitatoboa au nitakuwa mkubwa na nini. Mimi namwamini Mungu na kwenye kila kitu cha Mungu kina hatua kwa hatua.
Hivyo na mimi mwanamke akizaa na chunda.
Hapana. Hapana.
Achundi.
Labda kama hatunzwi.
Kuna uhusiano wote kati ya matunzo na kuwa mzuri?
Uhusiano upo bro. Upo. Kwa sababu unaweza ukawa mzuri na ukawa utunzwi na usionekane kuwa mzuri. Japo Waswahili wanasema si dhahabu hata ikiwa kwenye tope inakuwa dhahabu tu.